Vipi?
Amani amani.
Amani amani kabisa. Mbona umepoa leo?
Sijapoa, yani amani amani, si mzuka ya.
Bwana huyu Ronaldo ana balaa.
Ronaldo mtu wa kawaida tu. Ronaldo mtu wa kawaida tu. Unajua rekodi zitavunjwa. Unajua kuna vijana wanazaliwa wanapiga mpira. Ronaldo ndio kwa kipindi chake hakuna mpinzani. Ijapokuwa ukisema kwamba hakuna atakayevunja rekodi, kuna watu walikuwa wameshavunja rekodi, yeye ndo kaja kuiongezea hiyo rekodi. Kuna watu walishavunja rekodi tayari. Kwa hiyo kuna vijana tayari watachipukia kuvunja rekodi zake Ronaldo kwa kipindi kitakachokuja. Lakini kwa sasa Ronaldo ndio moto.
Ronaldo amezaliwa kuja kuvunja rekodi tu.
Kuvunja rekodi kila mtu anaweza kavunja blaza, sio kwamba amezaliwa kuja kuvunja rekodi. Akina Ronaldo Dilima walivunja rekodi hizo. Sawa, kwa kipindi chao. Kwa sasa hivi Ronaldo ndo amevunja rekodi. Lakini sio kwamba ni yule kivile. Yaani unajua Ronaldo ana mpira wa mazoezi, sio ana mpira ile talent, yani hana maajabu. Lakini huku Uingereza akae chonjo, ajue kwamba kuna vifaa viko pale. Akina Saka nini, akina Lukaku wako pale. Bruno. Si unaona huku timu ya taifa yuko benchi. Lakini huku Man United panga pangua. Kwa hiyo wale ni vilaza ambao wanachaguana wenyewe. Unajua Solskjaer hajui kupointi. Labda ungeniambia angechukua nafasi hiyo kumuomba Ferguson au anampointia, Solskjaer angefanya vizuri.
Wakati jana Ronaldo anavunja rekodi na anatengeneza rekodi yake, ikiwa ni katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Leo hii Tanzania pia inacheza mchezo huo huo kama walivyocheza jana Ureno wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya DRC Congo. Nafasi yako na nini pengine unategemea kwa Taifa Stars kufuzu kombe la dunia? Na unaona nafasi ya Tanzania ipo?
Kwanza baba, huko ulikoenda umeenda sehemu nyingine. Hapa baba, sasa Tanzania hapa blaza, cha kufanya ni hivi. Kwanza tumpe nafasi huyu kocha atutengenezee vijana. Usije ukatarajia matarajio kwenda kombe la dunia kwa timu hii tulionayo. Tumwache kocha wetu atengeneze, awachipue vijana watakao tusaidia baadaye. Tusije tukaweka matarajio ya kesho kwamba tutaenda kombe la dunia. Twende wapi baba? Tukafanye nini kombe la dunia sasa hivi? Au nataka tukadhalilike tu mapema? Yaani bora tu tutoke huku mwanzoni, lakini kipindi hicho tumeshamwachia kocha anafanya mambo yake kupitia vijana. Lakini hawa wazee wazee akina Samatta, maana Samatta sasa hivi ni mzee. Tusije kufanya eti ndo matarajio yetu pale. Ndio maana amerudi alipokuwa mwanzoni. Hana maajabu sasa hivi na Samatta. Ni mchezaji wetu ndio, lakini hana maajabu kusema atatusaidia tu twende kombe la dunia. Kuna watu wanacheza mpira huko. Tukiangalia Mali sio wapi wanatengeneza vijana. Tumwache kocha, tuache mihemko, tuwe wa kweli, tumwache kocha atengeneze vijana. TFF ampe muda atengeneze vijana, mambo mengine ni baadaye, sio sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi kwa mechi za leo tumpe kocha nafasi, bwana wewe nenda kaangalia vijana wako nao wachukua wanafanya kipi na kipi, lakini sio kwa matarajio kwenda kombe la dunia. Hatuna hiyo nafasi.
Kwa maana sisi kufuzu kombe la dunia ni ndoto.
We sahau kabisa blaza kwa sasa hivi. Tuache kabisa, yani tumwache kocha atengeneze vijana. Hizi mechi ambazo zilizopo hapa karibu karibuni hizi, tutacheza sijui na wengine kutoka Warabuni sijui nani Madagascar.
Madagascar.
Tuache tufanye yani mazoezi ya kocha kupoint wachezaji ambao ni vijana watakaomsaidia baadaye, sio kwa ajili ya kombe la dunia. Hatuna kitu chochote cha kwenda kombe la dunia. Tunaenda kufanya nini? Hatuendi kufanya chochote, tuache tu atengeneze vijana kocha. Na afu washabiki sisi wa Tanzania, tuwe watu wa mpira, tusiwe watu wa kusikiliza wachambuzi wanatudanganya hapa tunaweza tuka qualify sijui nini. Hatuwezi. Sisi tutulie, tumpe kocha muda, kocha wa timu ya taifa atuchagulie vijana, atupointie vijana. Ndio wale waliochukua ubingwa si vijana miaka 23, wale ni vijana. Tumwache, tumpe muda, watakuja kufanya maajabu baadaye. Usitarajie msingi wa leo ni leo leo. Kwa hiyo msingi wa kesho ni leo. Kwa hiyo sisi tuache, tutulie, kocha achague vijana, hata kama atakuja kwenye hizi academy za kawaida, nani Mtibwa Sugar sijui wapi, tumwache appoint kwa ajili ya afu hao vijana wanaochaguliwa wasija wakaenda Simba na Yanga, hao ndio wanaotuharibia. Wakishawapa vihela hela kidogo tayari wanavimba. Sasa hivi akina Ajibu ndio wangekuwa wanatusaidia, lakini wameshapata vihela ndio hivyo. Sasa hivi wanasugua benchi. Hata kuchagua timu ya taifa achaguliwi yule mtoto. Wana vipaji tu. Tuangalie sehemu ya kuwaweka, mwalimu awatengeneze vizuri, watatusaidia baadaye.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa mchango wako.
Karibu sana. Mimi ni Yanga damu. Mwaka huu Simba baba, watatusamee kidogo. Watusamee kidogo kwa sababu mpira uliopo pale. Hivi wewe kwa huyu kocha Nabi aliyembadilisha Adeyuni ambaye alikuwa hawezi kupiga pasi mpaka Adeyuni anapiga pasi kama Ronaldo.
Hivi unafikiri hawa wa kimataifa itakuweje?
Bwana hatari.
Itakuwa hatari. Yani sisi tutapanda ndege sasa hivi, Simba watulie kwanza. Tutapanda ndege mpaka waseme basi.
Bwana Alex Lwambano, huyo ni mdau wa timu ya taifa ya Tanzania, sema yeye ni Yanga na msimu huu Simba wawaache kidogo.
Na Arsenal. Usisahau ila Arsenal baba da. Arsenal kidogo huku nime nani? Nitaumia mwaka huu.
Na Arsenal pia. Bwana, mimi kutokea hapa Mwenge, mimi ni Nasibu.